Karibu katika kipindi cha lesoni juma hili, kipindi ambacho huwa kinakujia wewe mtazamaji unayezidi kutufuatilia kila usiku wa saa 2, lakini pia kupitia YouTube channel ya SakinaSdaChurch, kipindi ambacho kinafika kila siku kila siku panapofika saa 2 usiku unakuwa unakipata katika YouTube channel yetu ambayo tumekuwa tukirusha siku zote. Tuko somo la 9, ni mfululizo wa masomo tuliokuwa nayo katika robo hii ya pili ya Pambano Kuu, na kichwa cha somo kinasema msingi wa serikali ya Mungu. Kabla tujafika mbali, ndugu Boniface, tupatie ombi la kufungua.
Tuombe. Haleluya! Mungu wetu uliye juu mbinguni, wakati mwingine tena huu tumekuja mbele zako, tunakusihi tufundishe neno lako. Sisi pamoja na mtazamaji anayetufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, wajalie nao pia kuelewa kile ambacho tutajifunza pamoja katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Tuko siku ya Jumatano katikati ya juma hili ambapo tunakutana na kichwa cha somo kinachosema alama ya mnyama. Kinaweza ikawa kina sound kama tofauti fulani ukizingatia na vichwa vya somo vya siku zilizopita. Kwa ufupi, tumekuwa tukijifunza juu ya msingi wa serikali ya Mungu kama kichwa cha somo kikuu, na tumepata hints kwamba katika serikali yoyote lazima kutawaliwe na sheria pamoja na hukumu na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo pia serikali ya Mungu inafanya kazi, na tunazidi kutembea na kuzidi kuona namna gani sheria hizi za Mungu zinapaswa kuishiwa na Wakristo na watu wote wanaoliita jina la Mungu. Katika siku ya Jumatano tunakutana na alama ya mnyama. Inaweza isieleweke katika hali ya kawaida, inaweza ikawa ina relate vipi na sheria za Mungu, lakini kutoa wasiwasi mtazamaji ambaye unatufuatilia, bila shaka utafahamu kwa undani zaidi nini hasa kilizungumzwa katika siku hii ya Jumatano, alama ya mnyama. Ndugu Julius, unaweza ukatuambia nini kuhusu maana ya mnyama?
Okay, asante mwenyekiti. Unajua mara nyingi watu wanaposikia alama ya mnyama wanasema wanafikiria 666, lakini kwa kweli wanapaswa kujifunza zaidi maandiko na kuelewa hata alama ya mnyama na mnyama mwenyewe maana yake nini.
666, okay.
Tukisoma Biblia, labda tu nisisome, labda nimpe mtazamaji mafungu ya kusoma. Ukisoma Danieli 17, samahani, Danieli 7:17 inasema kwamba mnyama inawakilisha mamlaka. Ukisoma pia mstari wa 23 sura hiyo hiyo inasema mnyama inawakilisha mamlaka au falme, na Biblia yote ikisema mnyama kama inazungumza kwa lugha ya kinabii, basi inazungumza habari ya mamlaka au tawala. Sasa mwenyekiti, labda
Unataka kuishia hapo? Anyway, sawa Bwana Julius. Boniface, unaweza ukatuambia nini katika siku ya Jumatano, alama ya mnyama?
Asante. Ya kuelewa mzuri wa alama ya mnyama unatokea katika uelewa mzuri wa somo la siku ya Jumanne, Sabato na sheria, kwa maana kwamba tunapozungumza Sabato inasimama kama muhuri wa Mungu, ya alama ya Mungu.
Alama ya Mungu. Yes.
Kwa hiyo alama ya mnyama ni kitu kinyume na alama ya Mungu, kwamba tunajua kwamba namna gani Sabato inakuwa ni muhuri wa Mungu, kwamba katika amri ya Sabato ndio inataja vizuri jina la Mungu, mamlaka yake, kwa nini Mungu anastahili kuabudiwa. Lakini tunakuja kukutana na mamlaka ya kidini na shetani akiitumia hiyo kutafuta kuabudiwa kinyume cha Mungu. Kwa hiyo tutaona namna gani. Kwa hiyo kwa ufupi tu, alama ya mnyama ni Sabato bandia.
Okay, sawa. Asante sana ndugu Boniface. Nadhani ametupa sasa mwanga. Sisi pamoja na mtazamaji anayezidi kutufuatilia katika kipindi hiki tumekwisha kuona maana halisi ya alama ya mnyama. Kama ambavyo ndugu Boniface amezungumza kwamba ikiwa siku ya jana tulijifunza juu ya Sabato na sheria za Mungu, na Sabato ikawa ni miongoni mwa sheria za Mungu na tukaitemu kama muhuri wa Mungu, basi alama ya mnyama inasimama kama bandia, kitu ambacho hakina uhalisia. Kama Sabato ilikuwa ni halisia, basi hicho kingine ambacho sio uhalisia, ambayo ni ibada inayofanyika siku nyingine tofauti na siku ya saba, basi inasimama kama alama ya mnyama. Brian, utatuambia nini katika siku ya Jumatano, alama ya mnyama in relation to somo?
Asante mwenyekiti.
Nadhani wenzangu washatangulia kuweka mambo mengi wazi kwamba tunapozungumzia mnyama tunazungumzia utawala au ufalme. So tunapozungumzia alama tunazungumzia alama ya utawala huu ambaye sio utawala wa Mungu, uko kinzani na Mungu.
Mm.
Na mwenyekiti alianza kwa kuuliza swali, je, linahusianaje na kichwa cha somo la wiki, kwamba kichwa cha somo cha wiki nzima inazungumzia msingi wa serikali ya Mungu.
Serikali ya Mungu.
Tumeshajifunza kwamba msingi wa serikali ya Mungu ni amri zake, lakini pia na ushuhuda wa Yesu kama fungu letu la kariri katika kitabu cha Ufunuo 12:7-17 inapozungumza. So kitu ambacho kitaenda kinzani itakuwa sio sawa na mapenzi ya Mungu. Na tunaanza kuelewa sasa hii alama ya mnyama tunayozungumzia tunazungumzia nini. Ndugu Boniface ameshatuelezea kwamba alama ya mnyama inakuja kusimama kama sabato bandia. Na tunaelewaje kwamba ni sabato bandia? Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25 inasema, naye ataazimu kubadili majira na sheria, naye atatawala kwa siku za kiunabii 1260. Anasema ataazimu kubadili majira na sheria. Tunapoangalia huyu ambaye tunamzungumzia hapa, tunamzungumzia mnyama au huu utawala ambao utakuja kuwa kinzani na Mungu, utakuja kuazimu kubadili majira na sheria. Na tukija kuangalia katika amri 10 za Mungu, ni amri moja tu ambayo inazungumzia swala la sheria au swala la majira na wakati, na ni amri tu ya Sabato. Na labda sasa swali linabaki kuwa kwamba kwa nini apambane kubadili majira na sheria, au kwa nini shetani apambane sana kuondoa swala la ibada katika siku ya Sabato? Kuna umuhimu gani wa kuitunza Sabato kama ilivyoandikwa katika Biblia? Tuelewe kitu kimoja, tunaposema swala la Sabato tuzungumzie swala la ibada tu. Kila mwanadamu anao uhuru wa kuchagua siku ya kufanya ibada, na kimsingi kama Mkristo inatupasa kufanya ibada kila siku. Lakini kuna amri moja ambayo inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini? Uitakase. Katika siku hiyo hatufanyi kazi na hatuishi tu kutofanya kazi, lakini Biblia inatuamuru pia tukutanike kama katika kitabu cha Walawi sura ya 23. So tunakuja kugundua kwamba pamoja na kwamba sisi kama Wakristo tunafanya ibada, lakini kuna siku ambayo Mungu ameitenga maalum, hiyo ni kwa ajili ya wewe na yeye, na haishi tu kuitenga kwa sababu ni maalum kwake na yeye. Ukisoma amri ya 8 katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11, amri ya 4, sorry.
Mm.
Inajaribu kuelezea swala hili kwamba kwa nini anatuambia tukumbuke, kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nini na nchi. So shetani anakuja kugundua kwamba kama hawa watu wataitunza sabato ya Mungu, basi watamkumbuka muumbaji wao. Lakini Biblia inatueleza kwamba sabato haizungumzii tu swala la uumbaji, lakini pia inatukumbusha kwa Mwokozi wetu ambaye alitukomboa. Wamisri waliambia pia wakumbuke siku ya sabato kwa kuwa ndio siku ambao wakikumbushia swala la wokovu wao. So tunakuja kugundua kwamba shetani anaweka pambano kuu katika siku ya sabato ili kuiondoa ile sehemu ya sabato. Kwa nini?
Mm.
Anakuja kugundua kwamba anataka kuiondoa sehemu ya ibada kwa Mungu, na akifanikiwa kuweka siku nyingine ikasimama mbadala wa siku ya sabato kama ilivyoamriwa katika Biblia, basi atakuwa ameweza kuondoa ibada kamili kwa Mungu.
Mm. Mm.
Na kama tulivyojifunza, swala la ibada ni la muhimu. Labda niache, nadhani ndugu Julius alikuwa na kitu cha kuzungumza hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana mwalimu. Labda niongeze kitu hapo. Mwalimu umetangulia kusema habari za serikali na alama. Kwa mfano Tanzania, twiga anawakilisha Tanzania.
Yeah.
Eagle, tai anawakilisha nchi ya Marekani,
Mm.
Marekani.
na baadhi ya kila nchi ina alama yake. Sasa hata serikali ya Mungu pia ina alama yake. Sasa kama tulivyosoma jana kuhusu somo la Sabato na sheria, tuliona kwamba Sabato ni kiini cha sheria ya Mungu. Si tu kiini cha sheria ya Mungu, pia ni kuongezee kitu hapa, Sabato pia ni alama ya mamlaka ya Mungu kama muumbaji na mkombozi. Tukisoma kitabu cha Kutoka 31 aya ya 13. Kutoka 31 aya ya 13.
Kusaidia kusoma. Anasema, kisha nena wewe na wana wa Israel na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Okay, hapo anasema Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake wapate kujua kwamba yeye ndiye anayewatakasa.
Ni ishara.
Nimesema kwamba Sabato ni ishara ya utakaso au ukombozi. Sisi tumekombolewa au tumetakaswa kutoka katika utumwa wa dhambi. Sasa Sabato ni ishara ya utakaso huo. Kwa hiyo wale ambao wanaadhimisha siku wakisema Habari za utakaso, basi kumbe wanapaswa kuadhimisha Sabato. Lakini pia Sabato ni ishara ya Mungu kama muumbaji. Naomba tusome Ezekiel 20 aya 12 na 20.
12.
Ezekiel.
Anasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Na 20 anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi nanyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Yaani kumbe Sabato inatambulisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Yaani kama jana tulivyosoma kwamba Sabato inatukumbusha uumbaji. Inasema zitakaseni Sabato zangu kwa sababu kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na siku ya saba akapumzika. Sasa kumbe kuitunza Sabato ni ishara ya kwamba unatambua kwamba mimi ni wa Mungu. Na lakini si tu kwamba unatambua kwamba mimi nimeumbwa na Mungu, lakini pia unatambua kwamba nimekombolewa na yeye kupitia Kristo pale msalabani. Sasa nimeongezea hapo kuhusu Sabato kama ishara ya mamlaka ya serikali ya Mungu. Sasa niseme tu kitu hapa. Ikiwa Sabato ni ishara ya serikali ya Mungu, tukisoma kwenye Ufunuo sura ya 12 tunaona kitu fulani hapa. Shetani anachukia sana hii kitu. Labda tuisome 12 aya 17.
Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Okay, joka
17.
anafanya vita na mwanamke, anamkasirikia mwanamke na anafanya vita na wazao wake waliosalia.
Yule mwanamke wazao wake, okay. Yeah.
Tena hawa wazao wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na hapa tumetangulia kusema kwamba Sabato ni ishara ya mamlaka au niseme ishara ya serikali ya Mungu. Sasa Sabato kama tulivyosoma jana ni sehemu ya sheria, ni kiini cha sheria. Sasa hapa kumbe shetani anafahamu kwamba kumbe nikitoa Sabato kwa hoja ndogo ndogo kama si siku tu.
Like a twist. Yeah.
Ni siku kweli, lakini ina neno la Mungu. Usichanganye hapo.
Yeah.
Sasa anawadanganya watu, na hivyo kwa sababu wanaendelea kuzishika amri za Mungu pamoja na Sabato na wana ushuhuda wa Kristo, shetani anachukia sana hiyo. Labda nisiendelee, labda mwenyekiti akinipa nafasi nitaendelea tena.
Asante, nadhani nianze kuzungumzia hapo ulipofikia. Tukumbuke kuanzia pati ya mwanzo tunapoanza kujifunza pambano kuu hii lesoni, tuliona sosi ya vita hivi ni vilianzia katika eneo takatifu wa mbinguni. Na ninapoanzia kule mbinguni tunaona changamoto tu ni nani wa kupewa ibada. Yaani changamoto ilianzia hapo. Kwa hiyo tunaona shetani anaanza kufanya harakati zake nyingi za kutengeneza ibada ihamie kwake, na ndicho hicho ambacho kinaendelea mpaka wakati huu. Anajaribu kubadilisha ishara na muhuri halisia wa Mungu na siku halisia ya Sabato ya Mungu ya kumrudishia ibada na kuijaribisha, I mean like, na kuiturn, kuipeleka siku nyingine ambayo sio, yani haina mantiki yoyote, ila tu kwa sababu ni feki na siku hiyo yani ni kama inakuwa sio rasmi kumrudishia Mungu ile ibada ya uhalisia, basi inaonekana kama kuna kitu hakijakamilika kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kurejelea fungu hili ambalo ni fungu la kukariri ambalo ndio hili tumelisoma la Ufunuo 12:17, hasira ya joka inaonekana kwa wale wazao wa mwanamke ambao wanaonekana kuzitii amri za Mungu. Kwa nini kuzitii amri za Mungu? Kwa sababu katika kuzitii amri za Mungu ndipo kumcha Mungu kunapoonekana na ndipo ibada halisia inapoonekana. Kwa ndio maana hasira yake inazidi kuonekana kwa watu wa namna hiyo, na anazidi kufanya vita hiyo akiamini ya kuwa ana muda mchache. Mtazamaji unayetufuatilia, ni kipindi cha lesoni juma hili, kipindi ambacho kinatufundisha namna bora zaidi ya kujifunza neno la Mungu na kujifunza maandiko kwa kina, japo sio sana, ila tunakupa tu mwongozo wa kujifunza Biblia. Kwa hiyo kwa ufupi, katika siku ya Jumatano, alama ya mnyama, tumekwisha kuona namna gani ambavyo kuna tawala au mamlaka ambayo inahusika katika kubadilisha sheria ya Mungu katika hali ambayo sio ya usahihi na ikipewa uwezo na shetani ambaye tumekwisha kumzungumzia. Kwa kinachobaki kwa ulinzi kwako mtazamaji unayetufuatilia ni kuifahamu kweli ya Mungu na kuifahamu serikali ya Mungu huwa inaundwa na kulindwa sana na nini, ni sheria zake ambazo ndizo zinazopaswa kushikwa siku kwa siku. Basi Bwana azidi kukubariki unapozidi kutufuatilia. Tutakutana katika siku ya kesho, siku ya Alhamis, siku ambayo tutajifunza somo lingine tena, ikiwa ni mwendelezo wa somo hili la 9. Ni kuacha na kichwa cha somo kinasema ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu. Tutakuja tujifunze namna gani pia ina relate na serikali hii ya Mungu. Tutaiona katika siku ya kesho. Basi usichoke kutufuatilia, zidi kujifunza neno la Mungu ikawe ni kinga kwako na likufanya wewe kuepukana na dhambi. Basi Bwana akazidi kubariki sana. Kuna namba zinapita hapo, namba ambazo utazitumia katika kushiriki nasi mjadala huu kwa kutuma maswali au nyongeza kwa namna yoyote hilo. Usikose katika siku ya kesho, siku ya Alhamis. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutuwezesha mpaka wasaa huu. Tunakwenda kutawanyika na kukutana tena katika siku nyingine. Zidi kwa pamoja nasi ukizidi kutufunulia na kumfunulia mtazamaji anayetufuatilia maandiko yako matakatifu na kweli yako pekee. Zidi kutusaidia na tukapate kuliishi. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.